Haya mtazamaji, hatimaye sasa ni episodi ya 50, tunaendelea mbele kwa mbele. Ni tamthilia ile pendwa kabisa inayojulikana kama My Desire.
初次见你，
Kama uko tayari basi hakikisha
迷人的，
umekaa vizuri, mwambie jamaa yako au ikiwezekana muoneshe unachotazama, mwambie na wewe hebu tazama hii kali sana hii.
在我
Leo pia nataka nikwambie mtazamaji, ukitaka kutazama tamthilia hii bila kurukaruka episode yoyote ile, wewe nenda tu katika sehemu ya playlist. Ni rahisi sana. Ukiweza kupata basi sehemu ile ya playlist katika channel hapa, utakuwa na uwezo wa kutazama season yoyote ile, mwanzo mpaka mwisho. Unakuta episode inaisha, inakuja nyingine, inaisha, inakuja nyingine. Yaani kama basi season ina episode 100 zitakuwa zinafuatana kwa namba vizuri bila kuruka kijipande chochote. Nimeona mara kadhaa watu wananiandikia kwenye comment pale, mbona sijaona kipande cha 8? Mwingine anakuuliza kitu ambacho tayari kipo. Sasa mpaka unajiuliza au hajasubscribe kabisa. Maana yake kila mtu aliyesubscribe, kila unapoposti basi yeye anakuwa anaiona ile notification, anaiona ile taarifa, yani inamwambia tu pale kwamba imepostiwa video namba fulani. Sasa basi haya, tuendelee mbele. Episode ya 50 ndio hii. Na sasa basi mtazamaji, tunaanzia hapa. Leo ni siku nzuri kabisa, imeanza vizuri, pamekuchwa vizuri kabisa.
到啦，
Na tunamuona Dao Mingxi akiwa pamoja na girlfriend wake anaitwa Shankai.
有什么？
我们要开始行动了。
Nadhani mama yangu kuna kitu atakuwa anafanya. Nafikiri mama yangu ameanza sasa kunishughulikia taratibu.
行动。
Hatukuoneshwa walilipalipa vipi pale.
是人家搞错啦，比如
Lakini huwezi kujua, labda pengine hata sio mama yako, au labda pengine kadi zako zitakuwa zime expire, au mimi na wasiwasi sana na mashine za pale.
问题啦，
Mashine zao zitakuwa zina shida. Sasa unajua jamaa alizoeaga kufoka foka.
说的也是啊，
Kipindi hiki amebadilika sana.
你比我还，
Leo hawakugombana kabisa. Akamwambia labda pengine utakuwa uko sahihi.
自己还不是一样？
Naona leo umeanza kunitania.
我比他亲切多了。
Wewe vipi, ulitaka nisikutanie? Ameanza kufoka.
好了，我们去别的地
Na kwa tumeshaanza kumsifia, ameshaanza kuropoka.
方。过来。
Hebu subiri kidogo, kuna simu inaita.
话了啦，
Ah, sasa mbona unaniambia kuna simu inaita wakati ni kama unapiga simu?
话的约会吧。
Sikiliza nikwambie. Kama tumeshalipa tuondoke.
怎么从你口中说出来好像很不好玩的样子？
Lakini sasa mimi sijaenjoy hata kidogo.
真的不用花钱，有很多地方。
Mbona kuna maeneo mengi bado ya kwenda? Hebu twende bwana tukatembee. Wakachomoka taratibu, wanaelekea zao sasa huko ambako mtoto wa kike anampeleka.
思考这个，现在
Anasema nina imani ziko sehemu nyingi za kufurahia, si lazima kubaki hapo. Ngoja nimpeleke mahali patakapomvutia. Huyu ndio Madam Boss mwenyewe, mama wa kijana wetu pendwa Dao Mingxi.
刚刚有消
Madam, nimekuja kukupa ripoti.
餐厅已经确定是阿四少爷
Walienda katika mgahawa fulani saa 8 mchana. Baada ya pale walikata tiketi za ndege.
的机票，车子已经准备好了。
Lakini vile vile basi madam, tumeandaa gari tayari kwa kila kitu, yani tukitaka kuwafuatilia tunaweza. Basi vijana walienda hadi sehemu fulani, mahali ambako wanaweza kujiachia, waangalie kila kitu wanachokipenda. Sasa waliingia mahali fulani kuna vipaka vizuri kweli.
好可
Na binti anapenda sana paka.
爱，摸摸看，
Kuna watu hawapendi paka kabisa. Mtazamaji wewe vipi, unapenda paka au akikusogelea tu unapiga teke?
东西啊，只是
Hebu niambie vipi, unapenda paka? Binti anasema ninawapenda sana.
干嘛笑那么奸诈？
Nimekuona ulipokaangalia tu ukaanza kucheka.
竟然会怕猫！
Jamani kazuri.
你们家以前都没有养过宠物吗？
Vipi wewe umezoea kufuga wanyama wa nyumbani kweli? Wanyama wa kufugwa wale?
那你们小时候玉嫂都让你们做什么啊？
Bibi hajawahi kuniruhusu.
空手，
Alikuwa ananiambia tu niende nikajifunze mataekwondo.
为什么啊？
预防我们被绑架啊。小时候我们有好几次差点被绑架，所以我每个礼拜都要去上课。我记得上课的时候都会有3个像熊一样的大汉。
Sasa namwambia nilikuwa nikienda kwenye darasa la taekwondo mara 3 kwa wiki. Hata huo muda wa kufanya hivyo vitu unavyoniambia sijui kuangalia vitu gani, yani sijawahi kuwa nao kabisa.
贴。我爸妈也常年住在国外，
Wazazi wangu pia walikuwa wanang'ang'ana sana mimi nisome Ulaya.
我才不吃。
Hii kidogo pia mimi ilikuwa inanifanya nijisikie lonely kweli kweli.
他不敢承认，真是嘴硬。
Lakini wewe maisha yako bwana ni maisha magumu sana kwa mtu mwingine kuyazoea.
我不是一直都这个样子。
我现在一点都不会寂寞。
Lakini angalau sasa hivi siko mpweke kama zamani, kwa sababu tayari niko na wewe.
除了你，我什么都不要。
Unajua sihitaji kitu kingine zaidi yako wewe.
很不可思议吧？
Na hii ndo mara yangu ya kwanza kujisikia vizuri namna hii ninapokuwa na wewe. Binti anajikaza tu.
你就割。
Na kama mtu yoyote akijaribu kutuingilia penzi letu nitamuua. Binti ndo kabisa anajikaza. Sasa unajua yeye anavyoongea, anaongea yuko tu serious. Lakini sasa alivyo ni mtu fulani hivi akiongea vitu kama hivyo lazima utajisikia kama unataka kucheka. Ndio maana binti unaona alikuwa anajikaza tu.
时 间过得好快，
Aisee, muda umeenda haraka. Yaani tayari kumeshaingia giza.
我的肚子好饿。
Anasema yeye ndio majira yanakimbia sana.
我只剩下100。
Sasa mimi nimebakisha hapa tu kama dola 100 tu. Tunafanyaje sasa?
有人在卖包子耶。
Sasa unajua kama nilivyosema binti style yake akiwa anapita huko barabarani, mtu kama anauza vitu, mwingine anauza maharage, mwingine hiki, ndio anachukuaga, kwa hiyo inakuwa ndio chakula. Unajua kijana alijisikia vibaya. Unaona amenyamaza pale ni kwa sababu hana pesa. Kwa hiyo hajui hata kama basi angeweza kusema labda pengine angekuwa na pesa zake pale angesema labda bana, hapana, hebu tusubiri, mimi nitanunua au nitalipa chakula kizuri.
道明寺，你把这包留下来吃吧。
Akamwambia twende, nimeshachukua. Basi taratibu akaondoka akaenda akaketi pale. Binti alikuwa anatumia tu pesa zake siku hiyo. Haya, chukua.
好好笑哦！
你在笑什么？
Hasa unacheka nini?
你是道明寺哎，居然
Yaani leo wewe ndo wakula maskonzi haya jamani.
给其他人看，
Mimi sikutegemea kabisa, nikajua labda utayakataa.
白痴啊！
Wewe mpuuzi nini? Na yala ndio hivyo na yala.
怎么样？很好吃吧？
Lakini unaonaje? Yana ladha nzuri.
你的胃口越来越平民化了耶。
Unajua ukianza kuzoea kula vyakula vya kawaida, nina imani pia mimi na wewe tutaanza kuendana vizuri sana.
当然啊，如果是我配合你的话，再多钱都不够。
Na hatuna namna nyingine kwa sababu hata na wewe pia pesa si hauna. Inabidi tu tule kile ambacho tunaweza kwa sasa hivi.
哎耶，在这条路
Hebu angalia, kaanza kumuonesha nyota zile, kuna vimondo.
第一次发现，
Mwambie umeona? Umeona zile nyota kule? Sasa anajaribu kumchangamsha kijana.
我们今天出来这么久都没有被，
Leo tumekuwa wote kwa muda mrefu.
你就可以常常溜出来玩。
Na nina imani kwamba tutapata muda mwingi zaidi mimi na wewe kuwa tunatoka kila wakati.
嗯，
Sasa akiwa hapo kijana simu yake ya mkononi ikaanza kuita. Na kumbe huko Taiwan na Japan, nchi za jirani zote na nchi ya Taiwan zilikuwa zinatumia pia Nokia zile. Ndio simu zilikuwa zinatamba sana wakati wa hata smartphone hazijaja. Sasa sijui nani anampigia hataki kupokea. Nafikiri atakuwa Mizu. Oya, kula haraka tuondoke. Jamaa anachojua ni kuongea kibabe tu. Na ni kweli aliyekuwa anapiga ni Mizu. Oya, mshikaji huyu bana anakata simu yangu. Mimi sijaelewa kwa nini.
他也出国了，
Lei
西门突然都不出来玩，
anasema Lei yuko Mamtoni, Semeni yuko busy na mambo yake, naye demu wake pia kasepa.
谈他的恋爱。
Sasa mtu pekee angeweza kunipa company hapa ni Dao Mingshi, itakuwa pia na yeye yuko na demu wake.
现在解散了。
Kundi letu linaanza kugawanyika. Mwamba anacheka na ni ukweli yuko peke yake. Kimasahara masahara tukabaki mwenyewe. Hatimaye imefika mida fulani hivi.
你真的很没坐车子也不会。
Sasa wamerudi mpaka maskani. Sema ise miguu inaniuma sana. Leo tumetembea sana.
你明天要吃我帮你准备的便当吗？
Ungependa kesho nikuandalie chakula cha mchana?
没有，
Utakavyotaka wewe tu.
难吃哦，那我不做了。
你就不要做。
哦，那我不做了。
Na chakula cha usiku je? Jamaa anamwambia ukiona fresh wewe pika tu.
好 的啦，
那我走了。
Basi tuonane shule kesho.
现在
Shankai ye.
我可以。
Vipi naweza nikakukisi kidogo? Sasa binti yuko mwenyewe lakini hajiamini. Yaani mpaka anaangalia huku na huku. Mwamba imebidi tu acheke. Yaani hapa mimi najua hajaridhika.
Ni kama moyo anasema hili jinga ni. Nipa kidogo tu hivi. Lakini binti kameenda kamefika ndani. Ameingia na furaha sana. Kijana bado kasimama pale nje.
我知道你们在旁边。
Ajitokeze mwenyewe, najua uko hapo. Kweli bwana, kumbe walinzi wako pale. Walikuwa wamemfuata kijana. Kijana amesomea mataekwondo manini, yuko vizuri. Kwa hiyo wametumwa na Maza.
我在宠物店的时候，
Nyinyi mmekuwa mkinifuatilia muda mrefu sana. Nimewaona muda mrefu sana tangu mchana kwenye yale maduka. Sasa samani bosi, tumeambiwa turudi na. Mama anambana sana kijana wake. Yaani kashakuwa mtu mzima, lakini mama anambana kijana wake kule.
不管你们要做什么，
Chochote kile mtakachonifanyia, msimguse Shankai. Mumwache kabisa. Na nisikia lakini
否则的话，
tofauti na hapo, yani wote nyinyi mtalipa kila kitu mtakachofanya. Kwa hiyo basi kijana kumbe saa ile alifanya kitu kimoja, aliamua kupiga simu, anampigia Mizuo.
阿四，算。
Hatimaye sasa ameamua anipigie.
喂，阿四。
Oya mwana.
喂，
Oya.
喂，
Oya. Akasikia sasa wale jamaa wanavyomuongelesha. Kwa nini mnataka kunipeleka wapi mimi? Mchizi sasa akawa anasikilizia. Hebu niachieni nyie.
阿四，
Oya damishie. Sasa wewe mwenzako yuko kwenye matatizo. Hujaelewa tu wewe. Huyu naye pombe nyingi anapiga sana pombe. Umeona kazi ya mtazamaji ndio hivyo sasa, chuma kimeanza kukolea. Kijana amefuatwa na mabodyguard wa nyumbani mwao. Sasa wanataka kurudi naye. Umeona kazi hiyo? Haya, basi hii ndio siku nyingine ambapo basi pamekuchwa vizuri, na unakumbuka basi kijana alikuwa amekubaliana na mpenzi wake kwamba mchana wa leo ataletewa lunch. Kwa kabinti ka watu kamepika ubwabwa vizuri. Kuna tumboga tu majani pale. Sijui ameweka na mahindi. Kuna vitu vitu fulani kaweka humo. Anataka mpenzi wake leo akila ajilambe. Mwenyewe katengeneza mpaka pilipili ya kupika kabisa. Hadi toothpick kaleta. Sasa vi lunch box vyake viko pale. Walishakubaliana mahali pa kukutania pia kwamba tutakutana mida ya lunch, tutakaa kule nyuma na nini. We, wacha binti akae pale. Kaa pale subiri wapi? Kila akisubiria wapi? Hamuoni jamaa. Hii kidogo ikaanza kumshangaza, ni kama vile inamshangaza kidogo sababu sio kawaida kwa jamaa kuchelewa. Anasema leo huyu vipi? Mbona sio kawaida yake mpaka saa hizi? Kwa hiyo kawa anajaribu kujiongeza. Wakati huo basi angalia, washikaji hawa hapa. Huyu ni Mizuo
你们两个那么……
akiwa pamoja na Semeni.
阿四呢？
Oya, unajua nini kimetokea jana usiku?
昨天差不多8点以前。
Tulikuwa pamoja mpaka saa 2 usiku.
以后呢？
Alafu ikawaje?
哎，他
Akanisindikiza hadi nyumbani kama kawaida.
刚刚我们约了中午一起。
Na tulikuwa tumepanga leo mchana kula lunch pamoja.
怎么啦？
Nyi vipi? Kwani nini kimetokea jamani?
他手机找不通，而且也找不到。
Alinipigia simu lakini akawa haongei.
一个奇，
Kuna sauti nilikuwa nazisikia kwenye simu.
就是人说话，
Akamuuliza unamaanisha nini? Alipiga simu lakini akawa haongei.
他搞不好被人带走了。
Kwa hiyo na wasiwasi pengine labda pengine atakuwa ametekwa hivi.
一些奇怪的事情。
Kwani wewe haukusikia labda kitu chochote ambacho sio cha kawaida kilichotokea? Akasikia tena anaitwa huko na Chingha.
不好了，大明星还没退学了，
Dao Mingxi amefukuzwa shule. Wewe unasemaje?
跑教出去问。
Nimesikia ndio taarifa ambayo imebandikwa pia kwenye mabango kule kwamba amefukuzwa shule, hatakiwi kuja tena
等一下，
不 是你们四大家族在
shule hapa. Nyinyi mbona sielewi?
会被退学？
Familia zenu nyinyi ni familia zenye uwezo sana. Yaani kivipi yeye familia yake leo? Kivipi mbona sijaelewa?
星河，哦好，
Sikia nikwambie Chingha. Shankai tuondoke hapa.
妈妈会不会对？
Au Dao Mingxi labda mama yake amerudi. Lakini kwa hatua ambayo mama yake ameichukua sasa hivi sio kawaida kabisa.
这你就不要。
Sikia nikwambie Shankai, wala usiwe na wasiwasi.
是四大家族的继承人。
Sisi ndio warithi katika familia zetu. Yaani tukiamua kukusanya nguvu zetu sisi wote wanne, tuna uwezo wa kufanya kitu chochote kile tukamsaidia mwenzetu. Kwa hiyo wakaondoka hapo wakiwa sasa wameshajua nini ambacho kimempata mwenzao. Binti naye ana hofu kwelikweli, maana yake hajui nini kinachoendelea. Mjengoni kule kijana alichofanyiwa alienda akafungiwa ndani. Yaani yote hayo yanayofanyika yanafanyika ili mama tu aridhike kwamba kijana hatajichanganya na yule mtoto wa uswazi.
说现在连我们都不能进去了。
西门少爷，对不起。
你这什么意思？叫叫管家出来跟我们说。
Anasema hata kama basi hautaki, labda pengine tumtoe huko, turuhusu tuongee naye.
别叫，只要
Walinzi unaambiwa wametanda yani kila upande.
一律上门
Jamani, mimi nimeshaambiwa nisiruhusu mtu yeyote kwenda huko.
对待，下次会面，不管是谁。
Mnataka nifukuzwe kazi? Na sio mimi tu, kila mtu amenyimwa huku ndani kujichanganya, hatakiwi kuonana na mtu yeyote.
好，
Haya basi sawa, tumekuelewa.
对不起。
Jamani, samanini kama nitakuwa nimewaudhi.
西门少爷，
Wakati wanataka kuondoka, Bibi Yu sawa akaja.
玉嫂，进不去了，你老人家就这样不。
Kwa hiyo bibi, utaangalia hayo yanayoendelea bila kufanya chochote.
你听我老人家啰嗦，
Unajua mimi nimeshazeeka jamani.
现在
Mjukuu wangu huyo angekuwa ananisikiliza mambo yangekuwa mazuri.
是的方寸，
Nimesikia yanayoendelea.
我两句嘛，是卖我老人家的面子。
Angalau kitambo kidogo alikuwaga ananisikia mimi.
人需要我抄。
Lakini sasa hivi anisikii kabisa.
既然这样的话，那我们就先走了。
哎，等等，
Sasa kwa jambo kama hili tunafanyaje bibi?
这是
Kumwambia hii ni kwa ajili yako.
少爷一定要我交给你们的。
Basi unaweza kuona ilikuwa
道明寺跟小智要结婚了，这太莫名其妙了吧？
sasa hii ni barua ambayo basi imeonesha ya kwamba Dao Mingzhi
清河，
三人的事是我，
amepangiwa mkakati
我找小智算账啊。他
wa kumoa binti mwingine kabisa ambao sio Shankai.
道明什么假表哥在一起，
Na tayari kumeshaandaliwa mpaka kadi nini.
到了吧？
Hiyo ni mkakati wa mama ule. Mama hataki kabisa yani kijana yake aoe binti mwingine.
你会不会太武断？
那这张结婚照是假的吗？
Kwa hiyo mnataka kusema kwamba jamani,
现在道明寺更过，
mwenzangu yule ndo basi tena shughuli yake.
这对跟什么一样，还搬到三太家隔壁，他到底想怎么？
Mtu amefanya kila kitu mpaka ameenda kupangisha nyumba jirani pale kwa ajili ya kuhakikisha mpenzi wake yuko salama.
不要再说。
Mwisho wa siku wanakuja kumlazimisha kuwa na mtu ambaye hamtaki.
我知道你现在一定很难，
Shankai akasema, ah, Chingha, usipige kelele namna hiyo.
不要笑
Hakuna haja hata ya kukasirika kiasi hicho.
都可以啊。
Lakini wewe utalia mpaka lini?
臭头又怎？
Ina maana watu hawajali kabisa hisia zako, si ndio?
扯到哪里去？
Wewe naye nani amekuambia kwamba watu hawajali hisia zake?
珊珊，你不用担心，不管这婚礼是真的是假的，就算它是真的好了，我相信阿四是被逼的。没错。
Wakaanza kumtia moyo kwamba haijalishi ni nini ambacho mama amekipanga, hata kama ni harusi ya kutaka kumlazimisha huyu jamaa afanye chochote, mimi nina imani kwa 100%. Sidhani kama mshikaji wetu atakubali.
他现在家里整个情况都变了，丧失了所有权利。
Kwa hali jinsi ilivyo, bibi inaonekana sasa hivi hana mamlaka yake tena kama yale ya zamani. Kwa hivyo mama yake na kijana ndo anayefanya maamuzi yote na kila kitu.
杉菜，这么晚还会有人来吗？
应该没有啊。
Walisikia sikia kama tukelele fulani, wakaanza kumuuliza, je, kuna mtu huko ndani au labda upande wa jirani? Binti akasema yeye hajui. Kwa hiyo wakawa wamejibanza ili kusudi waende kuona nini kinachoendelea. Bwana we, kumbe ni Lei bwana. Lei amerudi na sehemu ya kwanza kwenda ilikuwa ni sehemu ile anayoishi binti Shankai.
给我说阿四出事，我早上打给你，现在先进来再说。
Kwa hivyo basi walipomwona nao wote walifurahi sana.
有一点糟糕，
Oya, mwanetu amepatwa na mambo mengine mazito sana. Umezisikia habari zake sio?
到现在我还在说。
华泽雷，你回来了。
Chingha naye alifurahi sana kumwona Lei amerudi. Mara ya mwisho tunakumbuka alienda zake Japan. Biashara ya baba yake haikuwa inakwenda vizuri hata kidogo. Kwa hiyo basi alipata nafasi kwenda zake Japan huko kwa ajili ya kwenda kumsapoti mzee wake. Mambo yamekuwa shagala bagala. Kijana Dao Mingzhi amefungiwa kwenye chumba. Angalia jinsi alivyoharibu kila kitu kule ndani. Ana hasira kweli kweli. Mambo mengi sana ambayo basi yanamtokea yanafanywa na mama yake.
已经收到
Mama anamcontrol kweli kweli.
出门都很困难。
Kwa hiyo basi huyu binti
真的是阿四的母亲和我父母亲所做的决定，他们是认真的，他们一定会举行婚礼。
可是你曾经不是拒绝过这场婚约吗？
是啊，可是这次情况真的不同。
阿四的母亲和我们家
Huyu ndo binti ambaye mama anataka aolewe na kijana.
已经到，
Na unaweza ukaona basi alikutana na hao watatu Lei akiwemo Semeni pale, Mizuo akawaelezea vizuri sana.
可是需要资金的成因都还有怀疑。
Akasema ukweli ni kwamba mimi pia binafsi jamani, nisingependa kulazimishwa kufanya kile kitu ambacho mimi sikipendi, lakini naona kabisa wazazi wetu wanaanza kuingilia maamuzi ambayo mimi natakiwa niyachukue mimi mwenyewe kama mimi.
对小资的集团的利益和扩充是比什么都重要。
Ukweli mimi nimetoka huko kwa baba, mambo jinsi yalivyo ni tofauti sana na jinsi ambavyo niliyakuta.
温照
Kwa nilisikia habari za harusi na nini, lakini niliambiwa mapema ndio nikasema nije haraka.
假的。
Sasa huyu binti mwenyewe hataki mambo ya harusi. Yaani kama ameshajua kwamba haitadumu, sababu ni vitu ambavyo ni kama wanafosiwa, wanalazimishwa fulani tu. Haya, hilo ndo kasiri lenyewe. Nimeshasema sili chochote. Akipelekewa chakula anatupa. Yaani nakwambia ni balaa. Oya, sasa tafuta mtu asafishe hapo. Sasa wale maaskari mpaka wana radio zao zile.
已经没，
Wanaambiana tu bana, hebu tafuta msichana yote huko aje huko.
现在情绪相当的不稳定，还在大吵大闹。
Taarifa ilienda kwa madam kwamba mwanao sasa hivi anaonekana hayuko sawa tena emotional.
找家庭医生。
Anapiga tu kelele na hataki kusikiliza mtu yeyote.
本来想帮阿四少爷打点滴的，但是阿四少爷根本就不给我们靠近他。后来拉扯之下，把点滴瓶也打破了。我想，在他意识清醒之下，我们是很难靠近他的。
Taarifa hii ambayo mama anapatiwa leo inaonyesha wazi kwamba hata hao jamaa wanaowekwa kwa ajili ya kumfanya anavyotaka mama, yani wanashindwa kufanya chochote kile, ni kutokana na kwamba hali ya kijana imezidi kuwa mbaya. Basi mtazamaji, tutakutana kwenye episodi ya mbele sasa ili tuweze kwenda mbele zaidi. Hatua kwa hatua. Bila shaka tunayo. Ngoja kwanza nikupe kidogo hapa. Inaonekana kwanza kwa haraka haraka kijana baada ya kuwa mzito kidogo kucomply, yani kutoa ushirikiano. Waliingia kule wakiwa na sindano. Yani mama, haya ni masharti aliyoyatoa kwamba kwa sababu jamaa ni mkorofi sana, watamchoma sindano za usingizi ili asifanye chochote. Sasa unaweza kujiuliza, mama ana mwanae na anayempenda ndo kijana huyo yoko ni familia yake. Yaani kwa nini anamtreat vile? Kwa nini asimpe uhuru wa yeye kufanya anachokipenda? Hawa washikaji pia ambao ni wenzie na jamaa yule hawapendi kabisa kuona mwenzao anapitia hali kama hii.
我现在唯一想到的就是，
Basi Shankai akasema mimi mwenyewe jamani, kusema ukweli sijui tufanyeje itakayokuwa mbinu sahihi ya kumuokoa.
好，先把他救出来，其他我们再说。
Mimi nafikiri tutapata tu njia ya kumsaidia. Sasa Lei akasema lakini sasa nyumba nzima imejaa mabodyguard, sisi tunachomoka vipi?
花圃有一个洞，我们小时候常常进去，而且一嫂放了一串。
Ina maana wewe umesahau ile michezo ambayo tulikuwa tunaicheza tukiwa wadogo. Haijalishi kuna askari wangapi pale, tunamtoa mshikaji wetu.
今晚当然也不例外。
Majira ya usiku usiku ndio itakuwa poa.
好，那
Basi haina noma, mimi niko tayari. Paka majamaa wakacheka.
我们去就好了。
Oya, sikia, sisi tutaenda, wewe inabidi ubaki hapa.
你放心吧，我们会搞定的。
Wewe hata usijali, tuachie hili jambo, sisi tutashughulika nalo. Basi binti baada ya kuachiwa ujumbe huo, tayari sasa alijua kwamba kijana wakati wote ataokolewa tena. Ngoja tuone hiyo mission sasa ya kwenda kumuokoa mshikaji itakwenda namna gani.
小时候那么容易，不 会？你还是以前那种营养不良。
Haya, sasa unaweza kuona walitumia njia za pori, njia za mkato.
对，要不然就
Wanataka kuingia mjengoni mtu yeyote asiwaone. Njia za panya wanaita, pita njia za panya, wakijipanga ili mambo yapate kwenda.
嘿嘿，
Sasa wamejaribu kunyapia nyapia, wanakutana na bibi naye yuko porini. Yaani wanakuja kuibuka namna hii, bibi kawanasa. Yaani wajukuu zangu nyinyi, mlidhani mnaweza mkapita kirahisi rahisi?
不会是
Sio hivyo bibi.
钥匙啊，早不在原来的，
Kwanza cha kwanza niwaambie, hata funguo tu wale jamaa hawana. Anayefungua kila kitu pale ni mama yake.
软禁起来了。夫人说一直要把它关到下，
Sasa kama mama yake ameamua amfungie huko ndani kwa sababu tu ya swala la ndoa, sasa unafikiri kwamba rafiki yetu
阿是一定不会答应。
所以一点东西都。
atakubali? Ndio hicho sasa.
Lakini sasa hivi hata chakula amegoma, hataki kabisa.
真怕少爷的身体罩不住，
Mimi nina wasiwasi hata mwili wake sasa utakuwa ni dhaifu sana mpaka sasa hivi.
给 他用镇静剂了，
Natamani mngemshauri zaidi mwenzenu badala ya kufikiria kumtorosha, mumshauri ale.
都不肯吃。我
Huyu mtoto atakuwa kwenye wakati mgumu sana. Mimi mwenyewe ananipa wasiwasi.
这样，
Yaani kwa hali na mateso anayopitia sasa hivi, anapigwa masindano ya usingizi, mwili wake hautaweza kuvumilia.
要不然我干嘛等在这儿？我给你
Mimi mwenyewe hata sijui hata nafanya nini huku kwenye giza.
们 跟暗示你们，我就知道你们会有所行。
Lakini nilijua nyie wajinga lazima mtakuja usiku tu hivi hivi. Yaani nilikuwa najua tayari kwamba kuna kitu mtapanga kufanya.
我老人家在，
Nimewasubiri hapa muda mrefu sana.
哎，
玉嫂，我们好像什么事？
Inaonekana yu sawa anatujua sana kiasi kwamba hatuwezi kuficha chochote kwake. Haya, nimewapeni funguo hiyo hapo.
你们照着这个，
Ramani ya kumuokoa hiyo hapo.
你们对道明家熟悉的不得了。可是
Dao Mingxi ndo anajua zaidi ramani za hii nyumba.
少爷
Lakini hii niliwachorea mimi itawasaidia nyinyi jinsi ya kumpitisha muondoke naye.
现在上快，你们了解吗？
Mkumbuke kwamba hayuko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo hapo alipo hajiwezi kabisa. Haya basi, bibi aliwasapoti vijana. Tayari wanayo ramani ya jinsi ya kumuokoa kijana au mshikaji wao. Lakini pia kuna njia fulani ambazo bibi anazijua, yani kuna namna katika hiyo nyumba unaweza ukaingia fresh tu, lakini kuna njia za kupita yani nyuma nyuma huko.
往哪里走？
Kwa hiyo wanataka kwenda kuitumia, wanatumia hiyo ramani ili kwenda kumuokoa mshikaji. Angalieni mafriji ya zamani jinsi yalivyokuwa, yani hey, ni noma. Ni noma. Unaweza kufikiria ni chumba cha mtu. Ni hatari. Basi ndio hivyo mtazamaji, yote aliyompata kijana Dao Mingxi, kumbe basi si mambo ya kufurahisha hata kidogo. Lakini yote kwa yote basi yanasikitisha, tuseme ukweli. Hamna kinachovutia, hamna kinachofurahisha. Kijana anapitia wakati mgumu kweli kweli katika maisha yake. Mama yake amekuwa akimpitisha katika mazingira magumu sana. Nataka nikwambie mtazamaji, episode hii baada ya hii utapata episode moja ambayo ndio inamaliza season ya kwanza. Inamaliza season ya kwanza. Maana yake episode 51 ndio inakamilisha, tuseme sio inamaliza, inakamilisha season 1. Na baada ya hapo nafikiri Mungu akijalia tutapumzika kidogo, ama basi kama Mungu akipenda kesho tunaweza tukaanza na season 2, season ya pili.
先离开一下，等我。
Sasa angalia, walinzi waliokuwa wakilinda ili eneo huwa wanaacha space hapo kama huyu mama anataka kuongea na mtoto wake. Sasa katika hali ambayo kijana yuko, sijui kama hata atakubali kumsikiliza mama yake chochote. Nitafanya bonus episode hii iwe ndefu kidogo na ifike angalau nusu saa, kwa sababu nataka angalau uenjoy zaidi tunapomaliza season hii ya kwanza. Maana yake ni kwamba angalau basi hii episode, I mean, hii episode iwe ndefu kidogo, lakini episode inayofuata pia iwe ndefu kidogo. Angalau hii iwe na dakika 30, alafu mwenzake naye awe na dakika 30. Hapo tunakuwa tumeikamilisha season 1. Alafu baada ya hapo tutakuwa na project ya pili ambayo ni kwenda season 2. Mama anamtazama mwanaye na anapata uchungu mwingi sana. Sasa vijana angalia, wameshapenya penya we, wameshaingia ndani. Kwa hiyo wao wanachojua ni kwamba wanaenda kumsaidia mwenzao, na wanaamini kwamba hakuna mtu yoyote anayejua ya kwamba wao wanakwenda kufanya hiyo mission, kasoro tu yule bibi. Wameshapewa funguo wanazoweza kutumia kuingia katika milango yote, ndio maana unaona wanaweza kufanikiwa. Kwa hiyo walielekea moja kwa moja, wakifika pale wanampata mlinzi hapo. Sasa wakajiuliza inakuwaje? Sasa wao wanaamini kwamba wako wenyewe.
玉嫂不是说
Wakajaribu kufungua mlango, mlango haufunguki.
没有不是更好吗？
Oya, lakini mbona fanya chapo basi, inaonekana tuko wenyewe. Haya, kutokana na kwamba tayari funguo wanayo, basi wakawa wanajitahidi kufungua mlango. Bibi, I mean mama yuko kule ndani, akaanza kusikia kuna watu wanakuja. Wamekuja na mbwembwe kama zote.
伯母你好。
Wanafika pale, wote wametoa macho, wanamkuta bi mkubwa yuko ndani pale.
你 们怎么会在这？
Haya, nyie wajinga mnafanya nini hapa? Unajua mama, kila mtu anajiumauma pale.
他是
Tumesikia Dao Mingxi kwamba hakuwa anajisikia vizuri, tukasema tuje kumuona.
他
Hivi anaendeleaje mama?
你们是想替三菜带走阿四是不是？
Mlikuwa mnataka mumtoroshe mumpeleke kwa Shankai, sio?
Mama, tutathubutu vipi kufanya kitu kama hicho? Bibi naye akaja mbio mbio huko. Anafika kule anakuta vijana wameshashtukiwa.
怎么老爱开玩笑？
Hivi nyinyi mbona mna michezo michezo ya kijinga sana?
夫人，他妈
Hao unajua walizoea kucheza michezo yao ya kipumbavu tangu wakiwa watoto wadogo.
去。
Hebu tokeni nyinyi watoto hapa, tokeni hapa ndani haraka.
看样子几个人的行为，
Yusao, inaonekana wewe ndio umewasaidia hao watoto kufanya huo ujinga.
夫人，不是你说。
Hapana, kwa kweli, kwa jambo serious kama hili madam. Yusao, mimi nakuheshimu sana.
你在，
Umekuwa ukihudumia hii familia kwa zaidi ya miaka 10 Yusao.
也许是你年纪
Lakini sasa inaonekana unaanza kuzeeka.
清楚了，
Kuna vitu unafanya ni madudu madudu tu.
是你该
Nafikiri sasa ni wakati wako sahihi wa wewe kustaafu.
夫人。
Madam, tafadhali madam.
家的家产是
Nimeshasema atastaafu.
大不相同，
Hii ni familia yangu na sisi ni watu wa mabiashara.
这不可能。
Na tunahitaji nyumba hii iwe na usalama, ulinzi uwe imara.
人家呢？
Hatuwezi kuruhusu tu mambo ya kijingajinga kuendelea hapa ndani.
如果我再让你，
Na siwezi kuvumilia mtu yoyote yule ambaye anataka kukiuka utaratibu wangu hapa ndani.
我想呢，你还是好。
Kwa hiyo mzee wangu, nafikiri itakuwa ni wakati mzuri sasa uanze kuenjoy uzee wako, uende ukastaafu,
什么？
ukaanze kula pensheni yako.
家的各屋各户的钥匙，
Ninajua kila kitu kwamba wewe ndio umetengeneza funguo na ndio utakaye kuwa umewapa hawa vijana funguo. Unataka kuniambia pale mlangoni wao wamefungua vipi?
钥匙，
Mama yuko makini. Akamwambia mimi tayari najua kuna kitu hakijakaa sawa. Wewe ndio uliofanya kila kitu. Walisimama hapo. Na kweli bwana, akawaambia haya, leteni hizo funguo. Wakanyosha mkono umejaa funguo za kutosha. Na hizo funguo amepewa na bibi. Bibi sasa amekamatwa, vijana nao wamekamatwa. Sasa huyu mama anakuaga anafanyaga maamuzi hapo hapo. Leteni walinzi wenu haraka hapa ndani. Haya sasa.
我只有这么一个儿子，
Mimi nina mtoto mmoja tu.
谁都带不走。
Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kumchukua mtoto wangu. Wakajazana mabodyguard wa kutosha pale ndani. Wote wanamsikiliza madam tu, kwa sababu madam wana pesa ya kutosha. Haya basi ndio hivyo. Wale jamaa wanatoka pale huku wakiwa wanapewa escort. Haya, asante mtazamaji, tutamaliza kwenye episode ya 51. Naamini sasa hiyo ndio itakao inakamilisha au kufunga episode, I mean season 1. Tutaona basi nini kitafuata baada ya pale, baada ya kila kitu kilichotokea.